Hii ni Global TV Online kama unavyoelewa, na nipo hapa leo na mtoto ambaye tulishai kufanya naye kipindi cha nyuma, interview ikawa nzuri sana na watu wengi waliipenda. Huyu anaitwa Namite, lakini Namite amepokea tuzo kubwa nchini Uingereza. Hiyo tuzo inaitwa MTM, na tutaenda kuzungumza naye, na nakumbuka kabisa, kama ukimwangalia utakumbuka alishawahi kusema kwamba anatamani na angefurahi zaidi kufanya kolabo na msanii mkubwa hapa nchini Diamond Platnumz. Tutaenda kuzungumza naye tujue, je, alifanikiwa na kama bado kuna kitu gani kingine anakifanya. Mwanangu,
Sijambo, shikamo.
ni muda mrefu, ni mwaka lakini Mungu ni mwema, tumekutana tena.
Mwaka ndio.
Haya, niambie Namite sasa. Namite, tumeona umeshinda tuzo kubwa sana ya MTM, lakini najua wengi wao wanaweza wasielewe na hii tuzo ni tuzo ya nini na ilikuwaje kuwaje ukapata tuzo hii?
Hii tunzo ni tunzo ya kuwapandisha watu ambao wanatoka Afrika, wanatoka Asia kwenye nchi mbalimbali, kwa hiyo vipaji na vitu mbalimbali tuseme.
Aha. Na labda katika ushiriki ilikuwaje? Walikutafuta au waliona kazi zako kwenye mitandao wakaamua kukushirikisha au ilikuwaje wewe uliamua kushiriki katika mashindano hayo?
Wamenitafuta wao na wameona nyimbo zangu, kwa mfano nimeshiriki na nyimbo ya tamaduni na kwa hiyo wameniingiza.
Aha. Kwa hiyo unavyosema kwamba ni wanawashirikisha watu wa nchi za Afrika, na maana na wewe sasa unaishi nchini Italy, waliwezaje kukufikia pale na kuona kwamba wewe unaiwakilisha Afrika?
Ndio, yani wanashirikisha watu ambayo wanatoka Afrika kiasili na au Asia ambayo wanakaa nchini mbalimbali, yani watu ambayo wanawakilisha Afrika na Asia.
Aha. Namaanisha kwamba haijalishi kama wewe ni mwasili yako ni Mwafrika, kama unaishi Marekani basi unaweza pia kushiriki hizo tuzo.
Ndio.
Na katika hizo tuzo sasa umepata nini?
Kwa sasa nimepata cheti na pia nikienda Italy ambayo itakuwa karibu zaidi na Uingereza kwa sababu MTM ni kifasai inatoka Uingereza. Kwa hiyo watanitumia ile nini ya ushindi na tutaendelea mbele.
Na sasa katika upande tuje, maanake tunajua ni msanii mdogo na unachipukia toka umeanza ukiwa mdogo unaimba mpaka hivi sasa, na sasa hivi umefika hatua gani katika mambo yako ya muziki?
Nimefika hatua kwamba ninaendelea kuimba nyimbo zangu na miaka zaidi naenda nitaendelea kuimba nyimbo huku bado nazingatia masomo kwa sababu bado ninasoma na ninaendelea.
Na sasa kwenye shule, mimi nataka kuja kwenye upande wa shule, hawaleti shida kwamba wakiona sasa uko kwenye muziki sana, lakini pia hivyo wanaona umeshiriki mashindano, kwa upande wa shule wao wanasema nini?
Umuhimu ni kwamba unatakiwa kuzingatia mambo ya shule. Kwa hiyo ukiendelea kuzingatia mambo ya shule, yani hautaki kusahau. Unaweza kufanya kila kitu lakini hautaki kusahau mambo ya shule. Yani shule inatakiwa kuwa number 1, sehemu ya kwanza.
Mara ya mwisho tulipofanya interview hapa Namite, ulikuwa una nia na madhumuni kabisa kufanya collab na msanii mkubwa sana hapa kwetu na hata huko nchi nyingine anajulikana, Nasibu Abdul, wengine wanamuita Diamond Platnumz. Na kweli nilivyoona baada ya kufanya na wewe mahojiano, niliona Diamond amekufollow kwenye Instagram yako, kitu ambacho sio rahisi sana. Sasa je, mmefika hatua gani? Maana kama aliamua kufollow na maana tayari alisikia lile ombi lako.
Bado sijaonana naye lakini natamani sana kuonana naye. Na pia ninatamani kabisa sana kuonana naye, na hata kama muda kubaki hapa Tanzania umepungua, yani baada ya muda mchache nitasafiri. Natamani sana nionane naye, yani sana kabisa.
Na sasa amekufollow, na alivyokufollow hebu niambie, maanake hichi kitu sio rahisi sana. Hata ukiangalia watu wanaowafollow ni watu wake ambao anawajua sana na watu ambao anawakubali. Ile siku ameamua kukufollow na ukaona Diamond amekufollow, huko wewe ni mwanamuziki wa ndoto yako, ilikuwaje?
Siku hiyo yani nilikuwa nina furaha sana. Nikarukaruka, nikacheza, yani nilikuwa na furaha sana alivyonifollow. Nimejisikia vizuri sana kwa sababu nampenda sana Diamond. Penda sana, ninakusikiliza pia, na tangia niko mdogo, tangia na miaka 3, yani nilikuwa natamani sana kukuona sana kabisa sana. Na tangia Nikiwa na miaka 3, nyimbo za kwanza nilikuwa najua kuimba, nilikuwa nyimbo yako kama Moyo Wangu. Nilikuwa najua kuziimba. Yaani natamani sana kukuona.
Kwa hiyo toka miaka 3 bado ulikuwa una wazo, una mafikira yale yale kwamba ipo siku nitaweza kuonana na Diamond. Mpaka leo hii miaka mingapi?
Mpaka leo hii sasa hivi na miaka 11, kwa hiyo imefika miaka 8.
8. Bado uko na ndoto ile ile?
Bado.
Basi wakati unafikiria kwamba una ndoto ya kufanya kazi na Diamond, lakini pia kuna wasanii wengine, labda umewaza nani mwingine tena?
Bempo.
Benpo.
Ndio.
Ulishamtafuta naye?
Sijakuwa na uwezo wa kuonana naye, sijaonana naye bado huu mwaka, lakini pia natamani kuonana pia na yeye.
Lakini mlishawahi kufanya mawasiliano kipindi cha nyuma?
Ndio.
Okay, basi labda sababu inawezekana sio wote ambao unawafahamu. Labda ni kitu gani sasa kingine ulivyokuja Tanzania kwa mara hii kimekupendezesha zaidi?
Anya ambacho nimekipenda kufanya? Kuigiza.
Waigizaji wako wengi, kuna wakina Wema Sepetu, kuna wakina Kajala, kuna wakina Mona Lisa, wasanii wengi. Labda sasa wewe umetamani sasa kufanya kazi na nani? Lakini pia kama unapenda kuigiza, lazima kuna vitu ambavyo tayari umeshaanza kuvifuatilia. Umetamani kufanya filamu na nani? Maana sasa hivi kwa watu wanacheza zaidi filamu.
Wema Sepetu.
Umeshamtafuta?
Ani sijawahi kuonana naye, lakini ninatamani pia naye kuonana naye.
Nchini kwetu tumepata rais wa awamu ya 6, Mama Samia Suluhu, na amekuwa ni chachu sana kwa wanawake. Hebu niambie hili kwa hili, wewe unajisikiaje kwanza hapa tumepata rais mwanamke, au unamzungumziaje?
Nimefurahi sana kwamba nchi yangu imepata rais mwanamke na pia inaongoza vizuri nchi, na nimefurahi. Na hivi karibuni nitatoa nyimbo yangu mpya, kwa hiyo naomba mnisapoti, mnifollow kwenye page yangu mpya Dinamite TZ, na pia mnisubscribe kwenye page ya channel yangu ya YouTube Namite Giuseppe.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyojua mimi napenda sana kuzungumza na watoto, napenda sana kuongea na wasichana ambao wanachipukia kwenye vipaji. Mimi naomba nikushukuru sana, na nilikuwa na muda mzuri na Namite. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na kijana mtanashati Ajida. Naomba uendelee kutizama Global TV Online.